Katika hali isiyo kawaida, msanii Diamond Platnumz ameweza kutoa wosia kwa kuelekea kwa mtoto wake Naseeb Junior, ambaye kuna maneno ambayo Diamond ameweza kuyazungumza yameonekana ni kama vile kuna namna hivi yanahusisha na kifo. Ijapokuwa hajakitaja kifo, lakini kuna kitu ambacho watu wengi wamejaribu kufikiria na kujiuliza, kuna nini ambacho kimepelekea Diamond kuongea haya maneno ambayo hata wewe mwenyewe ukiyasikia ni dhahiri kabisa kwamba utajua kuna kitu ambacho pengine Diamond ameona hakiko sawa. Lakini katika haya ambayo ameweza kuyazungumza Diamond, ameweza kumlenga zaidi mtoto wake Naseeb Junior. Hajamlenga Tiffah wala kumtaja Nillan, lakini amemtaja tu Naseeb Junior ambaye kwenye hili watu wengi wakajiuliza maswali. Kwanza kabisa utafahamu ni mtoto mdogo kabisa, ana umri wa miaka 6, huyu Naseeb Junior. Lakini why Diamond amemtaja huyu mtoto? Lakini kuna nini hasa ambacho Diamond anakiona mbele kwa haya maneno ambayo ameweza kuyazungumza? Tuanze tu moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho hii video ukapata kusikia haya maneno ambayo Diamond ameweza kuyazungumza, alafu wewe utakuja kuniachia maoni yako kwamba unadhani nini hasa ambacho Diamond anakiona mbele yake. Pengine kunaweza kuwa kuna mapya ambayo yanakaribia kujitokeza ma Diamond anayaona, sisi wengine hatuyajui. Lakini mimi ninachotamani ni kwamba baada ya kuwa umesikiza haya maneno uniachie comment yako kuhusiana na hiki ambacho utakuwa umekisikiliza, kwamba una maoni gani. Lakini kabla tujafika mbali zaidi, naomba nikukumbushe tu kwamba kuna updates na taarifa nyingi sana nitakuwa nakuletea hapa hapa kupitia channel yetu. Sasa cha kufanya, tazama chini ya hii video hapo kuna neno limeandikwa subscribe, fanya kulibonyeza mara moja tu. Baada ya hapo uta like video, kisha kwenye sehemu ya comment utaniachia maoni yako. Usipite bila kubonyeza neno subscribe hapo, kwa sababu utakuwa umeonyesha love ya kutosha sana na kuonyesha kwamba ni mtu wa maana kabisa. Sasa tunafahamu kwamba Diamond amekuwa akimchukulia mtoto wake Naseeb Junior kama moja ya icon kubwa sana pale kwenye record label ya Wasafi. Yaani anamchukulia kama ndiye bosi ajaye wa record label hiyo baada ya yeye kuwa ameretire au pengine kwa namna yote ile pale akiwa ameshaachana na muziki na vitu kama hivyo. Sasa wakati hayo yote tunafahamu yanaendelea, kwanza siku za hivi karibuni tulishuhudia akiwa anampitisha udogo kwenye mazingira tofauti tofauti pale ya headquarters za Wasafi na vitu kama hivyo kukagua. Mpaka tuliona pia mamake na Dangote aliandika kwamba mwenye Wasafi yake anaingia ama anakagua mazingira na vitu kama hivyo. Sasa kuna yale maneno ambayo Diamond Platnumz ameweza kuyazungumza. Haya maneno yamekaa kihusia zaidi, lakini yeye kazungumza katika namna ya kawaida, ila ukijaribu kusikiliza utaona kabisa amekaa kihusia zaidi, ambapo maneno haya ameyazungumza ya kumwendea mtoto wake huyu Naseeb Junior. Amesema kwamba kama ikitokea amekufa, yani kama ikitokea Diamond Platnumz amekufa siku yoyote, saa yoyote, au mwaka wowote, au sekunde yoyote, anasema kwamba haijalishi Naseeb Junior ana umri gani, lakini anaomba mrithi wa Wasafi Media aweze kuja kuwa Naseeb Junior. Yani amesema hivyo kwa kukazia kabisa kwamba kama ikitokea muda wowote, anasema kifo huwaga hakipigi hodi, kwa hiyo kama ikitokea muda wowote basi anaomba kwa namna yote ile pale nafasi asipewe mtu mwingine, bali Naseeb Junior ndio aweze kuja kuwa mrithi wa Wasafi Media na aweze kuja kuwa mrithi wa kila kitu ambacho baba yake alikuwa nacho. Sasa imagine maneno kama haya ni maneno fulani ya kawaida, lakini mbona kama yana kitu hivi ambacho Diamond anaweza kama amekifikiria ama anakiona mbele yake, ndio maana anaongea kitu kama hiki. Lakini anyway, nimejaribu kufikiria na kuona kwamba huenda kuna kitu ambacho Diamond anakiona mbele yake, that's why akafikia hatua ya kuongea kitu kama hiki. Lakini mimi peke yangu naweza nikawa nafikiria tofauti. Nadhani maoni yako pia yanaweza yaka make sense na tukajaribu kupata na kuelewa kwamba huko upande wako nadhani kwa nini Diamond hasa akaongea hivi, ni kawaida au kuna kitu ambacho pengine anaweza kana anakiona kwa mbele yake. Kumbe kwenye comment section hapo chini ya hii video. Lakini muhimu zaidi, usisahau tu kusubscribe kwa sababu kuna mengi zaidi ambayo nitakwenda kukuletea hapa na utakuwa kwanza kabisa kuweza kuyafahamu. Mimi naitwa Gabi Official, mpaka next video. Bye bye.